Mpaka uwe mwanachama wa Freemason ndipo una uwezo wa kufanya kafara. Kafara ni ibada na kafara ni utakaso. Sasa leo nakwenda kukufundisha namna ambavyo unaweza ukaandaa kafara na vitu gani ambavyo unaweza kuvitumia kama kafara ili uweze kufanya ibada yako na kujitakasa na kufanya mambo yako yaweze kwenda mbele zaidi. Cha kwanza kabisa lazima utambue kwamba kafara ni kitu chochote ambacho unaweza ukakitoa kwa niaba ili uweze kufanikiwa. Sasa mtu mwingine anaweza akajua tu kwamba kafara ni Freemason peke yao wanaoweza kufanya kafara. Kafara ni utakaso, kafara ni shukrani. Sasa nitakwenda kukufundisha vizuri. Kwa wale ambao mtakuwa na comment, mtakuwa na maswali, kwanza kabisa kabla sijaendelea kutoa hili somo, nitaje namba yangu, ambapo kuna watu wengi wanakuwa na maswali kuhusiana na chama, kuhusiana na kafara, kuhusiana na somo la leo, basi utaweza kunipigia. Namba yangu ni 0758 04 08 80. Narudia 0758 04 08 80. Sijui nimeitaja vizuri, kwa mara ya mwisho nairudia 0758 04 08 80. Hiyo ndo namba yangu. Sasa issue ni kuzungumzia mambo ya kafara na nitakwenda kuwafundisha kwa sababu kafara zipo wanaita ni hatua, yani nafasi, degree ambazo unaweza ukazifanya kafara. Na kafara jamani, sio uchawi, ambacho watu wanashindwa kuelewa kwamba tofauti ya kafara, sawa, wanajua tu kwamba kafara ni zile ambazo mtu unaweza ukafanya kafara ya binadamu. Hapana, kafara ni utakaso. Unaweza ukafanya kafara ya wanyama, kafara ya ndege, umeona, na kafara zinginezo, ila kulingana na mazumuni yako na namna ambavyo unataka kujifanyia utakaso katika damu au katika matunda. Hizo ndo sehemu ambazo unaweza ukafanya. Lakini kwanza nizungumzie kafara ambazo watu wengi huwa wanazitumia na wanazipenda kulingana na matamanio na mahitaji makubwa. Kwanza kabisa kwenye chama cha Freemason, jamani, unavyoingia tu kwenye chama cha Freemason, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinaweza kikakufanya ufanye kafara kulingana na yale maisha ambayo wewe umepitia. Mtu mwingine unakuta amepitia maisha ya mikosi, maisha ya maagano tofauti tofauti na familia zao. Kuna mtu mwingine unakuta anapata hela, akishika hela anatumia zote siku hiyo hiyo, umenielewa? Tayari huyo mtu ana maagano na familia yake. Unaweza ukakuta mtu mwingine anapata kazi, anafanya kazi vizuri, yani vizuri, anafanya kazi, anapata kazi, lakini hela hazionekani. Kuna mtu mwingine unakuta anapata hela kidogo, lakini maendeleo yake anafanya makubwa, yani kipato chake labda ana uwezo kwa mwezi anaweza kaingiza milioni 1, lakini hata uwezo wa kujenga hawezi, hata yani anaishia kupanga. Sawa, huyu anahitaji kufanya kafara, umenielewa? Kuna mtu mwingine unaweza ukakuta hapati hela, lakini anapata fursa za kazi, kunakuwa na changamoto, umenielewa? Bado huyo mtu anatakiwa afanye kafara. Sasa ishu kubwa ni kwamba je, hiyo kafara una elimu nayo namna ya kufanya kafara? Sasa kuna vitu ambavyo tunaita sisi kujiongeza, na sisi wote tulikuwa tuyafahamu mpaka tulipoingia kwenye chama tukawa members, tukajifunza mambo kama hayo, na sio ushirikina, ni mambo ya kawaida tu ambayo unaweza ukafanya kafara. Na kitu kingine ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa ni kwamba wanaamini kwamba hiki chama ni chama cha kishetani, ni chama cha kishirikina na watu unamwabudu devil, unamwabudu. No, sio kweli, umenielewa? Sasa ishu kubwa tunafundishana, najua tunafundishana kama vijana, tunafundishana namna ambavyo unaweza usihangaike hangaike mtu. Unajua kuna mtu mwingine mpumbavu anaweza kaa anaenda kwa waganga, anaamini kwamba wao kamfanyie kafara. Sasa kitu ambacho kinaenda kufanyika kwa waganga, labda aidha umkute mganga ambaye ni mtaalamu, lakini asilimia kubwa waganga wote wanatumia nguvu za nini? Za Freemason. Kuna waganga ambao wanatumia mambo ambao yapo katika imani za Illuminati, kutumia pete. Kuna waganga ambao wanatumia majini ambayo bado yanakuwa control kupitia mifumo ya nini? Ya Illuminati. Ukizungumzia Illuminati ni mifumo ya Freemason. Sasa unapoingia kwenye organization ya Freemason, kwanza kuna kitu ambacho unapewa, kitu hicho ambacho ukipewa inategemea na wewe namna ulivyoingia.
Kuna baadhi huwa wanakabidhiwa fimbo, umenielewa? Kuna baadhi ambao wanakabidhiwa pete, sawa. Sasa katika kukabidhiwa hivyo vitu, sio vitu vya kawaida ambavyo ukavichukulia kwamba ni vitu tu ambavyo vimetengenezwa ki kawaida kawaida. Hapana, vitu ambavyo vina vitu ndani, umenielewa? Na hivyo vitu ndani sio kwamba unakabidhiwa tu, hapana. Kuna mtu unaweza ukakabidhiwa pete ambayo ni pete ambayo ni organization ya Freemason, lakini imefanyiwa matambiko na kafara mbalimbali za wanyama na mambo mengineyo ambayo siwezi kuyazungumza hapa. In deep, unahitaji kujua zaidi, nimetaja namba yangu mwanzoni, unaweza ukapiga simu nikakwambia, umenielewa? Lakini ambacho natakiwa kuelewa zaidi ni kwamba chama cha Freemason au uhuru wa Freemason ni kufanya mambo kwa siri, na sio yote ambayo yatakuwa ni siri, mengine tunayaweka bayana, kama hivi tunavyozungumzia kafara. Nazungumzia kafara za wanyama, kafara damu ya ngamia, kafara za kondoo, kitu ambacho huwezi kufanya kafara na kafara ambazo mtu wachache ambao wanafanya kafara. Video inayokuja nitazungumzia namna ambavyo wachungaji wengi ambao wamejiunga na chama cha Freemason, kwa nini wanatumia maji, kwa nini wanatumia mafuta na mafuta yanakuwa na nini. Basi unaweza ukadrop comment hapo kama utahitaji, utapiga simu, mimi nitakuelewesha vizuri sana. Lakini mara nyingi sana napenda kuwafahamisha wale watu ambao hizi unakuta kuna mtu anasumbuliwa na magonjwa, umenielewa, anahangaika anahangaika. Unaweza ukawa unaenda sehemu unatibiwa, unatibiwa na memba au mwanachama wa Freemason, baada ya muda unapona. Ni namna gani uweze kukomoa au kujikwamua kutoka na yale mambo ambayo ni magonjwa, umenielewa? Hizi unajikuta labda we mambo yako hayaendi, unajikuta labda upati mpenzi, unajikuta hayo mambo yote yanawezekana, umenielewa? Yaani mambo yote ambayo unafanyiwa na baadhi ya watu ambao ni wanachama yanawezekana huko ukayafanya na ukachagua wewe kitu ambacho unakipenda, umenielewa? Kama chama cha Freemason au Masonic wana uwezo wa kukupa pete ambayo wewe utakachokihitaji kinawezekana, kwa sababu ukihitaji labda mvuto, kwa sababu wasanii wengi wanaojiunga na chama cha Freemason mara nyingi sana wanapendwa, wanataka kupendwa. Unakuta mtu anaimba vizuri eh, hususa labda tumchukulie Diamond Platnumz, anaweza kaa anaimba ujinga ujinga tu, anaimba ujinga ujinga, lakini mtu anafili ule ujinga, yani anafili, anaupenda, anaupenda. Kitu gani ambacho kinamfanya aupende sana ule ujinga? Sasa kuna kitu ambacho tunaita ring au pete ya Masonic ambayo inakuwa imefanyiwa tambiko mara saba katika mvuto. Sasa ogopa ukifanyiwa pete yenye tambiko mara saba lenye mvuto. Sasa hapo siwezi kuzungumza kwamba huwa linafanyika vipi, sababu mara saba ni siku saba, lakini linakuwa limefanyika. Kwa hiyo pete akiivaa au akiinuia au akiweka katika maji, alafu yale maji yake yakanywa, huyo mtu anakuwa hatari kweli kweli, anakuwa hatari kweli kweli. Umeona? Yaani anaweza kakaa tu sehemu hapa kanyosha mkono hivi, watu mkamlilia, mkampenda, mkamfeel ile mbaya. Umeona? Ni faida mojawapo ya pete hizo ambazo tunaita pete za mvuto. Kuna pete zingine za mvuto ambazo mtu anaweza kaa anaimba, wewe yani unapenda hata umkumbatie. Nafikiri mmeona mifano mbalimbali, labda unakuta mchezaji labda Cristiano Ronaldo, kuna mtu anamvuta na nyota yake, yani nyota yake inaendana na yule, lakini anajikuta sasa wote ambao wanashabihiana zile nyota wanampenda huyo mtu hatari. Yani hata kama anacheza mpira vibaya, labda tuchukulie Ronaldo vile anavyocheza, unakuta mtu juu anasukuma, anaruka fence, anaenda kumkumbatia mtu. Sasa unajiuliza ni kwa nini mtu anampenda sana, na unaweza ukachukulia kawaida, lakini hapana, kuna nguvu, mvutano baina ya nyota yake na nyota zinaendana, na yule amejiongeza maradufu zake. Na uwezi ukakaa hivi hivi katika ulimwengu eti ufanye mambo makubwa, uwe worldwide, uwe mchezaji mkubwa, uwe mtu maarufu eh. Na kitu ambacho mara nyingi sana watu nawakataza kwamba kuamini kwamba Freemason wote ni matajiri. Freemason sio wote matajiri. Freemason wana ukomo kulingana na uwezo wako, lakini hakuna Freemason maskini. Lazima wakupe kwanza. Unavyoingia tu kwenye chama, kuna kitu tunaita fungu. Mara nyingi nazungumzia hilo fungu, kila mwanachama lazima apewe. Kwa hiyo hawaamini katika umaskini, wanaamini katika kujishughulisha, na nilifundisha namna ambavyo wanaweza kuwezesha Freemason.
Kama wewe fundi jenzi, basi utakuwa fundi jenzi. Umeona? Chao, tukutane kwenye video nyingine. Kama utakuwa na comment, basi drop comment hapo, discuss jamani. Chama cha Freemason ni chama ambacho kinampa uhuru kila mtu,